Hussein Masanza Maalim. Hussein Masanza, habari za leo?
Amani kwema?
Kwema ndugu yangu, habari za huko?
Salama bwana, habari za nyumbani Singida?
Huku safi, tunaambiwa kuna baridi kali sana mkoani Arusha.
Huku sio mkoani kaka, huku ni katika jiji la Arusha, jiji la Makonda.
Arusha ya Makonda.
Arusha ya Makonda imetarada, baridi ni kali sana ndugu yangu.
Sawa, tuambie Masanza bwana, mnaendeleaje huko?
Huku tunaendelea vizuri, tumekuja katika kambi maalum jijini Arusha kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2024-2025. Kitu ambacho kimenifurahisha leo ndugu yangu Amani, nimepata taarifa kwamba kuna mashabiki kutoka nyumbani Singida wamekuja Arusha.
Ndio.
Wameshindwa kusubiri bwana, wamekuja Arusha kuitazama timu ikiwa inafanya mazoezi. Sasa hiyo ni habari ambayo nimeipokea kwa furaha sana leo, na kesho nitaenda kukutana nao ili tuweze kuzungumza mambo yetu yanayohusu timu yetu, na naamini huu ni mwanzo mzuri kabisa. Ila kwa ujumla maandalizi yanaendelea vizuri. Timu iko kambini inajifua kuwatengenezea furaha mashabiki wa Singida.
Ala. Sawa, mara baada ya yote hayo, usajili na mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, kwa namna ambavyo ulivyoona mazoezi, unaonaje? Tutarajie mazuri msimu huu?
Ndugu yangu Amani, nikwambie tu ukweli, yani kwa kazi ambayo inafanyika, kwanza tukianzia usajili ambao umefanyika, tuna timu nzuri kweli kweli. Msimu huu hatuendi kwenye ligi kuu kinyonge tena, tunaenda kuhakikisha kwamba mpaka msimu unamalizika katika mashindano yote ndio ambayo tunaenda kushiriki, angalau tukikosa mataji mawili basi tuwe na taji moja, kwa maana mashabiki wa Singida Black Stars mwaka huu lazima wanyanyue mikono hewani, lazima wanyanyue kwapa kufurahia ushindi wa katika mashindano ambayo tunashiriki. Ligi ni ngumu, lakini tutajaribu, ila mashindano mengine yote ambayo tunashiriki tutahakikisha kwa aina ya squad ambayo tuko nayo, aina ya morali ambayo wachezaji wako nayo, lazima tuwafurahishe mashabiki wetu, nao waingie kwenye historia ya timu ambazo zina makombe. Hilo ni kuhakikishie tu ndugu yangu, kila kitu kinaenda vizuri, na uongozi mzima wa timu yetu ya Singida Black Stars unafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hilo litatimia katika msimu wa 2024-2025.
Mashabiki wanahitaji kusikia bwana, kuna jambo lolote zuri ambao unaweza kuwaambia hapa ili waweze nao kujipiga kifua. Kuna hawa waliokuja, lakini kuna hawa ambao waliobakia huku wanatamani kusikia jambo zuri zaidi kutoka kwako, afisa habari Handsome Boy.
Yes, tunachokifanya sasa hivi, kwanza tumetengeneza timu ambayo mashabiki wa Singida wataipenda na watajivunia nayo. Watu wa Singida ni watu wa mpira kaka, kwa hiyo lazima watengenezee timu ambayo wao watajihisi ni sehemu ya timu, lakini pia watavimba mitaani. Unajua kwenye vibanda huko, vibanda vya mitaani huko, vijiwe vya kahawa, tambo zinakuwa zile zile za miaka yote, Simba, Yanga na vitu kama hivyo. Lakini safari hii katika mijadala ambayo itajadiliwa mitaani na kwenye vibanda umiza vyote, basi na Singida itakuwemo. Hiyo ni fahari ya nchi yetu, ni fahari ya wapenzi wote wa soka, lakini ni fahari ya Wanyaturu na Wanyiramba wote ambao wanapatikana Singida, kwamba safari hii wanavimba pia kwenye timu yao. Ukiachana na timu za Kariakoo zile, watavimba pia na timu yao, kwa sababu wanatengeneza timu bora. Lakini kubwa, ukiachana na mambo haya, tuna taarifa mbili kubwa kwa mashabiki wetu. Tumeshaanza kuzitoa taarifa hizo, lakini kipekee kabisa kupitia Standard FM niwaambie tu mashabiki wa Singida, kwanza tunatarajia kuwa na tamasha letu lile la Singida Big Day ambayo tayari tumeshatangaza tarehe, itakuwa ni tarehe 10 mwezi Agosti, kwa maana mwezi wa 8 tu hapa kesho kutwa, tarehe 10 tunaenda kujidai kivyetu. Tutalitumia tamasha hili kuwatambulisha wachezaji wote ambao tumewasajili na kikosi kipya kwa ujumla cha Singida Black Stars. Kwa hiyo mashabiki watafahamu timu yao, na sio kuifahamu tu, tunaenda kuwakabidhi kwamba hii ndio timu yenu, jidaini nayo na mfanye kila mnachoweza kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo hii ni timu ambayo tunaenda kuikabidhi kwa mashabiki wetu. Inawezekana huko miaka ya nyuma mashabiki hawajakabidhiwa timu, lakini safari hii wanakabidhiwa timu rasmi kwamba wajue hii ni timu yao. Likitokea baya ni la kwao, likitokea zuri ni la kwao. Kwa hiyo tunaenda kuwakabidhi mashabiki timu yao, lakini pia kwenye tamasha hilo tunatarajia kutakuwa na burudani za kutosha. Itakuwa ni sikukuu kusema ukweli, ni sikukuu kwa pale CCM Liti Singida. Mashabiki wote wa timu yetu wataenda kujivinjari na tutahakikisha kwamba wanapata burudani za kutosha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambapo hili naomba wazazi na walezi wanisikilize vizuri ndugu yangu. Jambo la pili kubwa ambalo tumelifikiria kama uongozi wa Singida Black Stars kwa heshima Ya wakazi wa Singida, wazazi ambao wana watoto wenye vipaji vya mpira wa miguu, walezi ambao wana vijana wenye wana vipaji vikubwa vya mpira wa miguu, ndugu jamaa na marafiki na watu wote ambao wanaweza kuwasaidia vijana. Sisi Singida Black Stars tunatarajia kufanya majaribio ya kutafuta wachezaji vijana wenye vipaji kutoka katika mkoa wa Singida ambao wanaenda kututengenezea timu zetu za vijana kaka. Timu ya Singida Black Stars under 20 na timu ya Singida Black Stars under 17.
Ndio.
Vijana wenye umri chini ya miaka 20 na vijana wenye umri chini ya miaka 17, tunataka wote watoke Singida. Hii ni mara ya kwanza inatokea katika historia. Unajua ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa mashabiki wetu wa Singida. Wamekuwa wakiona timu tu inakuja inatengeneza vizuri, lakini hawajapata ile feeling ya kuona kwamba hii ni timu yetu. Kwa hiyo safari hii tumeamua vijana wote ambao wataunda timu zetu za vijana watoke nyumbani Singida. Kwa hiyo Singida Black Stars tunaenda kufanya majaribio ya kutafuta vijana, na sio majaribio, tunaenda kusajili kaka. Tunaenda kusajili vijana na tutafanya mazoezi hili kwa muda wa siku tatu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 katika uwanja wa CCM Liti pale Singida. Tutaendesha zoezi hili kwa umakini mkubwa kwa kushirikiana na chama cha soka cha mkoa wa Singida kwa maana ya Sirefa na kocha wetu Ramadhani Sanzurimo ambaye anasimamia programu zetu za vijana, kuhakikisha tunachagua vijana ambao wanaenda kuunda timu zetu za vijana. Kwa hiyo ni habari njema, najua wazazi wengi wataipenda, na nimekuwa nikipokea simu nyingi watu wakiuliza, jamani, vijana wetu, tunajua vijana wetu wanacheza mpira hapa, wanashiriki ligi za mkoa, wanashiriki mashindano mbalimbali, lakini kwa nini hawapati nafasi kwenye timu ambayo inaiwakilisha mkoa? Kilio chao tumekisikia na sasa tumekifanyia kazi. Tumeshatoa tangazo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 4, siku tatu mfululizo, saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni katika uwanja wa CCM Liti Singida. Tunaenda kutafuta vipaji. Kwa kijana yoyote yule mwenye kipaji au mzazi ambaye anaamini mtoto wake ana kipaji cha kucheza mpira, hii ni fursa kwao, wajitokeze kwa wingi. Na habari njema ni kwamba hakuna kiingilio kaka, hatutatoza hata shilingi moja ya mzazi.
Mm.
Mzazi ama mlezi ama kijana ambaye anaona ana uwezo afike katika uwanja wa CCM Liti kuanzia tarehe hizo na aonyeshe kipaji chake, atapata nafasi kwenye timu zetu. Kwa hiyo hakuna kiingilio chochote wala hakuna gharama yoyote atakayotozwa, ni bure kabisa.
Mhm.
Na tumechagua Singida kwa sababu unajua ukitangaza fursa hizi bwana za kutafuta vijana mikoa mbalimbali wanatuma maombi, lakini tumewazuia tukasema hapana, safari hii tunataka vijana wote watoke Singida na timu zetu zote zitaundwa na vijana wa Singida na hatutachaji.
Mm.
Kwa hiyo mtu anatokea nyumbani kwake, amekula, ameshiba, anafika uwanjani kuonesha uwezo wake, na jopo letu ambalo litakuwa liko pale litachagua talent za kweli kwa ajili ya kuwakilisha Singida.
Mm.
Hii tunafanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaakisi kwamba hii ni timu ya Singida na tunataka watu kutoka Singida twende tukautangaze mkoa wa Singida katika maeneo yote yanayopenda burudani ya soka. Kwa hiyo niwahusie wazazi, vijana, walezi, lakini na mamlaka mbalimbali mkoani Singida asijitokeze kutumia fursa hii, kwa sababu tungeweza kusema tu bwana tunataka vijana kutoka maeneo mbalimbali na tungewapata. Mimi nimepokea simu nyingi sana kaka Amani, watu kutoka mikoa mbalimbali wanasema jamani, tumeona tangazo lenu, lakini sisi tuko nje ya Singida, tunataka tuje tutajigharamia wenyewe.
Mm.
Nikamwambia hapana, hii ni fursa kwa wana Singida, wanatamani kuwa na timu ambayo inaiwakilisha mkoa wao. Kwa hiyo kijana yote nje ya Singida hataruhusiwa. Kwa kaka, nisaidie kuwafikishia wazazi na walezi kwamba wachangamkie fursa hii adhimu ili tutengeneze timu ambayo inaenda kuwakilisha mkoa wetu wa Singida.
Mm. Ni habari nzuri sana Hussein Masanza, na nashukuru pia kwa kuweza kunipatia exclusive kupitia hapa hapa Standard Radio. Lakini wazazi pia wanaweza, umewambia ni bure na kila kitu. Sasa wengine wasije wakaja bila viatu. Hebu waambie na hilo, maana mwingine anaweza akaja akasema ni bure, basi akaja hana vile vitendea kazi. Hebu hilo nalo usitishe vizuri.
Bure tunachokimaanisha hapa, unajua ukienda kwenye majaribio mengine huko kwenye academy nyingine huko mikoa mingine, unaambiwa kuna fomu ya kuomba, unalipia 50,000 sio 100,000, unaelewa eh?
Mm. Mm. Mm.
Unaambiwa si kuna gharama za chakula, unaambiwa si kuna gharama gani. Sisi tunachomaanisha bure ni kwamba mzazi kama ana mtoto wake amuandae tu kuja kushindana, kuonesha uwezo wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo afike pale bure, hatachajiwa hela yote ya fomu, hakuna fomu. Muhimu tu aje na barua ya utambulisho kwamba mzazi amemruhusu kuja kushiriki mashindano, majaribio haya, lakini pia barua ya serikali ya mtaa anaotoka, ili tupate uhakika kwamba kweli huyu ni kijana kutoka Singida.
Mm. Mm.
Lakini nje ya hapo hataulizwa chochote kuhusiana na gharama yoyote. Tunajua viatu na vitu kama hivyo, Mtu ambaye anapenda mpira lazima ana viatu vya mazoezi, ana viatu vya nini, aje navyo viatu vyake, aje navyo jezi yote ambayo yuko nayo, aje nayo nguo yote ambayo yuko nayo. Tunachomtaka ni yeye aje aonyeshe uwezo wake. Kwa aje nyumbani, atoke nyumbani akiwa ameshiba, akiwa amejiandaa kuja kuonesha uwezo wake. Hizo ndo gharama ambazo mzazi atazingia, kumlisha mwanaye ale ameshiba na kuhakikisha kama mwanaye anatokea nyumbani au kama ni mlezi kijana wake anatokea nyumbani akiwa yuko kamili, anafika katika uwanja wa CCM Liti pale kuonesha uwezo wake. Kwa hakuna gharama ya fomu, hakuna gharama pia ya ada ya usajili, hakuna gharama nyingine yoyote ambayo ataulizwa pale. Akifika ni kuonesha uwezo wake, na jopo letu litamchagua kama atakuwa na kidhi vigezo, tutamuona katika timu ya vijana wetu ambao kuna vijana, kuna ligi kuu sasa hivi, kuna ligi kuu ya vijana miaka 20 na kuna ligi kuu ya vijana miaka 17. Kwa hiyo wafike. Kigezo muhimu ni kwamba kuhakikisha kijana yote ambaye anakuja kushiriki awe na umri kuanzia miaka 16 mpaka 19. Hiyo ndo muhimu. Lakini mambo ya hela na nini, sisi sio kama watu wengine bwana, wanakusanya hela za vijana alafu baada hapo wanaanza kuwapiga.